Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Somalia yafanya kongamano la kung'amua umuhimu wa sekta ya teknolojia nchini humo. Baadaye Ghana yafutilia mbali leseni za madalali wa kuhimili maswala ya kifedha, ikiazimia kuongeza nidhamu katika sekta hiyo. Kisha uchumi wa taifa la Zimbabwe unazidi kudorora, tunakujuza hali ilivyo nchini humo. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Hujambo na karibu katika toleo la leo. Haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Unaweza usiwaze kuhusu teknolojia unapotaja nchi ya Somalia, lakini nchi hii inaandaa mkutano mkubwa utakaowaleta pamoja wawekezaji wa sekta hiyo kutoka sehemu mbalimbali duniani. Teknolojia inatajwa kuwa kiungo muhimu cha maendeleo kwenye nchi yoyote ile, haswa katika zama za sasa. Kwa mfano, Julai mwaka huu kulikuwa na watumiaji milioni 525 wa intaneti Afrika, hii ikiwa ni zaidi hata ya bara la Amerika Kusini na ile ya Kaskazini na Mashariki ya Kati. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa. Sio hivyo tu, mwaka 2017 matumizi ya simu janja yalifikia asilimia 98.7 katika nchi zinazoendelea, hii ikiwa ni kwa mujibu wa takwimu kutoka International Telecommunication Union. Habari njema ni kwamba asilimia 40 ya Afrika wana uwezo wa kupata huduma za intaneti, huku ikishuhudiwa uvumbuzi mbalimbali za teknolojia Afrika. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, teknolojia inaweza vipi kuboresha maisha ya watu katika maeneo yaliyotengwa ama maskini? Walikuwa na maoni mseto.
Teknolojia inaweza kuboresha maisha ya watu ambao wanaishi katika mazingira ya kimaskini kama ikitumika kama daraja la taarifa, la kupata taarifa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mfano, hata taarifa za afya, taarifa za kuboresha labda kilimo kwa wale wakulima ambao wanaishi katika mazingira ambayo yako ndani ndani, taarifa za masoko, taarifa mbalimbali ambazo wao wenyewe wanaweza wakazitumia kuendeleza nyanja mbalimbali katika maisha yao.
Uvumbuzi wa hivi karibuni kama vile kutuma pesa kwa njia ya rununu na maajenti ya benki imewezesha wakazi wa maeneo yaliyotengwa kupata huduma za serikali na benki kwa rahisi. Kwa mfano, katika sekta ya kilimo, programu za rununu zimewezesha wakulima kupata suluhisho za changamoto zao.
Katika teknolojia kuna vitu vingi, kuna mawasiliano, kuna miundombinu. Kwa hiyo vikiboreshwa hivi vitu vitasaidia sana wao kufanya shughuli zao za kijamii kiurahisi, lakini pia kupata mawasiliano na kujua nini ambacho kinaendelea duniani, lakini pia wanaweza kuangalia katika mitandao ya kijamii, internet.
Pia inaweza kuboresha maisha ya wananchi hasa masikini katika maeneo yaliyotengwa kwa kusaidia upatikanaji wa huduma za jamii kwa njia rahisi. Tunaona nchi kama Rwanda sasa hivi wanatumia drones kupeleka madawa, kupeleka damu katika sehemu ambazo magari yanachukua muda mrefu.
Kwa sasa tupe macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo kampuni ya ndege ya Afrika Kusini imerudisha baadhi ya safari zake za ndege za kimataifa, huku zile za ndani ya nchi zikiwa bado zimelemazwa baada ya wafanyakazi kuanzisha mgomo Ijumaa. Aidha, kampuni hiyo ya ndege inashikilia kuwa mgomo huo unaandikisha hasara ya dola milioni 3 kwa siku. Alafu shirika la mafuta nchini Nigeria na shirika la biashara la maendeleo kutoka Amerika ama Marekani wamehitimisha makubaliano kuhusu kusainiwa kwa mkataba wa dola milioni 1.6 utakaofadhili mradi wa uzalishaji umeme wa megawati 1350 kukabiliana na uhaba wa nishati nchini humo. Aidha, pande husika zinatarajiwa kuafikiana kuhusu utekelezwaji wa mradi huo mwezi ujao. Mataifa kutoka bara Afrika huenda yakakosa soko la mazao yao katika soko la bara Ulaya baada ya muungano wa bara Europa kubadilisha sera zinazogusia viwango vya kemikali vinavyotumika katika mazao yao. Wakulima tayari kutoka Afrika Mashariki wameanza kushuhudia bidhaa zao zikizuiliwa kuingia katika soko hilo kutokana na sheria hizo mpya. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde Ghana yatupilia mbali leseni za madalali wa sekta ya kifedha nchini humo. Tukisonga mbele, je, umewahi kuwazia uwekezaji wa akiba yako ya hela katika kampuni inayowekeza kwa niaba ya wateja wake almaarufu fund management? Sasa kisha faida yako izame yote Usinusuru hata peni. Na ndivyo hali ilivyotokea majuzi nchini Ghana, ambapo mamlaka ya soko la mtaji Securities and Exchange Commission ikilazimika kufutilia mbali leseni za makampuni 53 na kueleza kuwa hatua hiyo ilitokana na makampuni husika kutofidia wawekezaji wala kuwapokeza wateja wao mgao wa faida. Imeripotiwa kuwa benki 9, taasisi za kifedha zaidi ya 340, yani microfinance institutions, pamoja na makampuni ya kutoa mikopo 30 yamefilisika tangu mwaka 2017 pindi zoezi la kulainisha sekta ya kifedha nchini humo ilipoanza. Swala ibuka ni nini wanastahili kuzingatia kabla ya kuamua namna ya kuwekeza hela zao, iwe ni katika soko la hisa au kwingineko ili kupokea faida. Kwa sasa naungana naye mwanauchumi Odhiambo Ramogi atujuze zaidi kuhusiana na swala hili. Karibu katika Mitikasi Leo.
Asante.
Naam, labda utueleze nini kikuu wa wawekezaji hao wanaosimamia fedha hizi za uwekezaji wanafanya nini haswa?
Wale ambao wanawekeza pesa ya wateja almaarufu fund managers ni watu ambao wanachukua pesa za wateja wanaziweka pamoja, alafu wanaenda nayo kwa soko la hisa ama wanaiwekeza mahali fulani, ndio wateja wapate manufaa kwa pesa yao. Kawaida wanaweza fanya hii kwa wateja wa rejareja ama wanaweza enda kwa pension funds ama hata institutional investors kama mutual funds. Wachukua pesa wanaenda nazo kwa soko na wanafanya nayo biashara na baadaye wanarudishia wateja sehemu yao.
Tukizungumzia swala la Ghana, nini kilitokea kibaya? Ni usimamizi au ni uchumi wa Ghana ambao ulikuwa umeyumbayumba kidogo?
Unajua ulivyoeleza ni kwamba wasimamizi wa soko ama wasimamizi wa financial sector Ghana walianza kufanya reforms hapo awali na benki kadhaa zikapoteza leseni zao pamoja na microfinance institutions. Na walipofanya hivyo, basi kuna wale ambao hawakupata pesa yao kati ya hawa fund managers hawakupata pesa yao, kwa hivyo wakashindwa kupeleka pesa kwa mteja, na hiyo ikaleta shida. Of course katika kufagilia kuna wengine pia ambao walipatikana wamekaa vibaya ama shughuli yao walikuwa hawafanyi vizuri inavyotakana kisheria na wakapoteza leseni. Lakini hata hivyo nafikiri cha muhimu ni kwamba mteja apate pesa zake zisipotee. No.
Labda kwa wale ambao bado wako katika hii biashara wafanye nini ili kuzingatia kwamba watu hawapotezi pesa na wao bado wanabakia katika biashara, kwa kifupi zaidi?
Lazima wafuatilie sheria ilivyowekwa, lazima wahakikishe ya kwamba manufaa ya mteja imepewa kipaumbele ili wasipoteze pesa za mteja, na wakati huo huo wahakikishe kwamba matakwa ya serikali yamefuatwa.
Shukrani Ramogi. Tukiachana na hayo ni kwamba nchi ya Zimbabwe kwa sasa inakabiliana na hali mbaya ya kiuchumi baada ya hospitali kufungwa huku wahudumu wa afya wakitekeleza mgomo kutaka nyongeza ya mshahara. Tunaangazia hali halisi ya nchi hiyo, hasa ikiwa na sasa wataalam wanatabiri uchumi huenda ukadidimia kwa 7%. Tazama.
Hii lazima iwe ni mojawapo ya zahanati zenye shughuli nyingi kuliko zote, lakini mchafuko wa kiuchumi umeuzorotesha mfumo wa afya wa wananchi. Wauguzi wanasema hawawezi kumudu kuja kazini na wagonjwa wanaathirika. Wagonjwa hawana hakika waende wapi kupata msaada. Mtoto mchanga Simangaliso ana mafua. Mama yake ananieleza hapakupatikana msaada hapa.
There's no medicine.
Hakuna dawa.
Kwa wengine athari zake ni mbaya sana. Mwanamke huyu hakutaka kutambuliwa. Binamu yake alikufa kwa ugonjwa wa moyo saa chache kabla. Hawawezi kumzika kwani hakuna madaktari wa kuthibitisha kifo chake.
But we couldn't take her to the clinic, to the council clinics, because the clinics, they are closed.
Oh, alikuwa mgonjwa lakini hatukuweza kumpeleka kliniki. Kliniki za manispaa kwa sababu zimefungwa, na pia hospitali kama hospitali ya Harare hakuna madaktari huko kabisa.
And also the hospitals like Harare Hospital, there are no doctors there. So after 2 days, she passed away.
Kwa hiyo baada ya siku 2 alifariki dunia.
Kwa zaidi ya miezi miwili, mamia ya madaktari wamekuwa katika mgomo. Mfumo wa afya ni dalili moja ya kuanguka kukubwa kwa uchumi, kuanzia mistari mirefu ya kununua mafuta hadi upungufu wa fedha na madaraka. Mtu mmoja tu kati ya watu watano ndio wana ajira rasmi. Serikali inalaumu vikwazo vya uchumi vya nchi za Magharibi, lakini wakosoaji wake wanasema rushwa, sera mbovu na matumizi ya kupita kiasi ndiyo vya kulaumiwa. Katika mji huu nje ya Harare, matatizo yanaonekana wazi.
Maelfu wanajipanga mstari kupewa chakula. Nusu ya idadi ya watu wanahitaji msaada wa chakula, matatizo yaliyosababishwa na hali mbaya ya ukame kama inavyokumbukwa.
Sasa taarifa ifuatayo huenda ikakuacha kinywa wazi baada ya Korea ya Kusini inaishiwa na watoto. Ina idadi ndogo sana ya watoto wanaozaliwa duniani na athari zake zinaonekana haswa vijijini ambapo shule zinapata wakati mgumu kujaza madarasa. Sasa shule moja ambayo haikupata hata wanafunzi mmoja kujiunga nayo na darasa la kwanza imeamua kufungua milango yake kwa wanawake wakongwe ambao hawakupata nafasi ya kusoma hapo awali. Esther Kahumbi ana taslifu zaidi.
Tutasoma kwa bidii, mabibi hawa wanawaambia mwalimu wao. Kwa miongo wamekuwa wakitamani kujifunza kusoma na kuandika. Sasa wamepata fursa na kila sekunde ndani ya darasa hili la kwanza ni spesheli.
Sikwenda shule kwa sababu tulikuwa maskini. Sasa najifunza vitu vipya na nimegundua kumbe shule ni manufaa.
그 평생을 가족, 주로
Wameishi maisha yao yote wakijitolea kwa familia zao, haswa wanaume. Kulikuwa na utamaduni wa kuwapeleka vijana shule, lakini sio watoto wasichana. Chanzo kikuu ni umaskini.
근본적인 원인은 가난이었죠.
Shule hii kijijini ilikuwa na watoto 90 kila darasa, lakini sasa ni 22 kwa jumla.
No.
Mwaka jana hawakupata watoto wowote kujiunga na darasa la kwanza. Kwa hivyo mabibi wakauliza wajiunge. Imekuwa nadra sana kuona watoto haswa vijijini, kwani idadi ya watoto wanaozaliwa Korea Kusini inazidi kupungua na kufikia viwango vya chini zaidi duniani. Na ili kujaribu kusaidia, wakuu wamejenga kitengo kipya cha watoto ili kutoa usaidizi kwa kina mama na kuwahimiza kuendelea kuishi hapa.
요즘 젊은 사람들은 그냥 이제.
Mwenendo kwa kizazi cha sasa ni kuishi kwa raha kivyao tu na waume zao. Nadhani uchumi ndio kikwazo kikubwa kwa wanaotaka kupata watoto.
Lakini pia utamaduni wa saa nyingi kazini imefanya kuwa vigumu kwa wanawake kusawazisha kazi na maisha ya familia. Na kwa hivyo Korea Kusini imeishiwa na watoto. Ndani ya darasa hili kuna wanafunzi watatu tu na wote ni wa darasa tofauti. Lakini katikati ya tatizo hili pamejitokeza fursa ya kipekee kwa kizazi kingine kupata masomo ambayo hawakupata. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, eka miadi nasi kesho. Masalam.